Mtazamaji wa DigiTV, hujambo na karibu kwenye hiki kipindi cha Hustle Mtaani ambapo kinakujia kila siku kutokea saa 6:30 hadi saa 7, ambapo leo tumeingia katika duka la upigaji wa picha pamoja na uzalishaji wa video. Sasa hebu tuweze kufahamu mengi ambayo yanaendelea katika kituo hiki, lakini kwanza, jina langu ni Edwin Khisa na hii unayoitazama ni DigiTV. Nimekueleza kwamba program ni Hustle Mtaani. Tuweze kumfahamu anaendesha shughuli hii hapa ndani, jina lake ni nani, na yeye pia kutueleza, pia tuweze kuendelea kupiga shughuli zetu, kujenga nchi na kujijenga sisi wenyewe. Bwana, mimi naitwa Edwin Khisa. Labda kwa faida ya mtazamaji wetu, kwa jina lako uweze kutufahamisha.
Kwa majina anaitwa Steven Wanjiku ama Thika Photographer.
Aha. Thika photographer.
Hiyo ndio jina najulikana mtaani ama Shiko. Yeah.
Naam. Safi. Sasa labda uweze kutueleza tu kwa kitu gani kilikufanya, kilikuhamasisha ama kilikumotivate kufika kuamua kufanya kwamba uanze kufanya kazi ya photography.
Kusema kweli mi sikuwa napenda hii kazi, lakini mama yangu aliona talent ndani yangu kitambo, akanunulia kamera nikimaliza shule
Shule ya msingi ya upili.
ya upili, na ndiposa nikaanza kujishughulisha na shughuli zingine. Picha ilikuja baadaye after kuona hiyo kazi ni mzuri. Yeah.
Kwa hivyo ni kitu ambacho hukusomea, wewe ulikipenda tu, mama akaona una kile kipaji akakununulia kamera ukaanza.
Mama ya kwanza, mama alikuwa ameshaiona kama mimi sijaiona. So akanunua kamera akanipatia, na mimi nikakasirika sana, sababu mimi nilikuwa nataka redio na yeye ananiletea kamera.
Ulitaka kuwa mtangazaji au ulitaka redio?
Nilipenda tu redio kutoka kitambo, lakini mambo ya utangazaji nilikuwa naipenda, lakini nilitaka kuwa mwanajeshi, si mpigaji picha.
Sasa mambo ya picha baadaye ukasomea.
Mambo ya picha baadaye nikaja nikasomea Zetech kidogo photography certificate, nikafanya Thika computers, mambo ya computer. Ndio mimi hapa sasa.
Kwa hivyo kufika hapa si kwamba ulipenda kwamba acha niwe photographer, mama ndo alikumotivate ukaamua acha niendelee hadi nisomee.
Mama alinimotivate, then after mama kumnimotivate nikaingilia kazi ingine ya boda boda, nimefanya boda boda, then later
Ndio. Kilichofanya ukaacha ubodaboda kilikuwa kipi labda?
sasa ndio hapo jamaa anaitwa Mohamed Ali, yeye ndiye alinivutia kwa hii kazi sana sana. Mwingine anaitwa Mohamed Amin, hao ndio walinivutia kwa hii kazi hadi nikaona hii kazi ni mzuri kabisa.
Ndio. Kwa hivyo ni kazi ambayo ukifikiria kitu kingine ni kazi tu, hii ndio inakulisha, hii ndio inalisha familia, hii ndio unanunulia mama zawadi kila baada ya kuona biashara imeenda vizuri. Hakuna kitu kingine unachojishughulisha nacho kando na photography.
Kama si picha hakuna kitu ingine.
Aha.
Mi napiga picha asubuhi, usiku, every time.
Safi.
Yeah.
Na labda kazi yenyewe unayoifanya hapa ni hapa tu ndo pote unapofanyia ama kuna kwingine labda, kwa sababu naona ni pahali ambapo nikitaka picha nasimama wapi ndo nipige?
Hapa ni mahali pa editing. Kuna mahali kwa kupigia picha.
Aha.
Hapa ni mahali pa editing, naweza kukuonyesha mahali tutapigia.
Aha, hapa ni editing.
Hii ni editing room. Kuna mahali ya kupigia picha.
Huko eh?
Yeah.
Sasa bwana Shiko, hapa ndo umesema ndo unachapia kazi sasa mambo ya upigaji wa picha sasa.
Kabisa kabisa.
Sasa labda ukatueleze tu kwa haraka haraka, naona vitu vingi hivi ni
Hivi tunatumia wakati wa kupiga traditional shoot na urembesho mwingine tu hapo, na kama client anaona ikiwa poa tu, unajua maua ni mzuri.
Aha. Naam. Aha. Kweli. Hizi mwenyewe unajiundia au unanunua?
Nanunua tu ili at least studio ikae rembo kiasi.
Aha. Vizuri sana. Sasa labda utueleze hii biashara umesema kwamba kuianza ulikuwa unataka kuwa kitu kingine, lakini mama akafanya ukafika hapa, unaendelea na hii shughuli. Ulianzaje? Labda hiyo tu kamera aliyokununulia mama ndo ulianza nayo ama ulianzaanzaje ndo ukafika hapa ulipo?
Historia ni mrefu. Ya kwanza, kamera yenye mama alininunulia sikuwahi itumia.
Ilikuwaje sasa?
Ilikuwa imeharibika, but ilikuwa
Aha. Alinunua ukaangusha ikaharibika au alinunua kama ishaharibika?
hapana, ilikuwa amelinunua kaishaharibika.
Eh. Aha.
Sasa si kutaka hata kuiguza, but after like 2 years nikapewa kibarua mahali, nikanunua my first camera after nimewatch program za kina Muhammad Amin.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Hiyo time Muhammad Ali hakuwa amefika, Muhammad Amin ndiye alikuwa.
Mhm.
Nikaangalia hizo documentary kidogo kidogo, nilikuwa nimejua mambo ya cyber, ikanivutia sana hiyo mambo ya kupiga picha cause nakumbuka wakati Ethiopia kulikuwanga na njaa, Muhammad Amin ndiye alifanya Marekani na nchi zingine wanamuziki waungane wote waende wasaidie Ethiopia.
Mhm. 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 Ethiopia, naam.
Sasa kutoka hapo nikaingia kwa hiyo shughuli ya kupiga picha, nikanunua kamera ya kwanza Wizen 600, nikafanya fanya nayo kidogo, like one year, nikanunua ingine ilikuwa inaitwa Yashica MF2.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hiyo ni advance kidogo kuliko ile.
Mhm.
Hii nayo nikafanya nayo vizuri. Sasa kutoka hapo nilikwambia nilikuwa wa bodaboda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikaachana na mambo ya baiskeli, nikaingia kwa hiyo wakati kukuwa pikipiki.
Mhm. Oh, ilikuwa baiskeli, pikipiki ilikuwa zianza. Naam, naam, naam.
Sasa nikaingilia mambo ya kupiga picha na Yashica MF2 film, nikapiga ya kuvuta, unaweka kamba ndani, digital zikuwa zimefika.
Mhm. Mhm. Ile ilikuwa ya kuvuta hivi. Aha. Ndio.
Nikapiga piga like 2 years hivi, rafiki yangu akanisaidia na digital camera, na wengine cameraman wengine hawakuwa na digital cameras, analog.
Mhm. Naam. Mhm. Alikuwa na hizo analog.
So mimi nilikuwa napiga picha na kuonyesha, unaona ni mzuri, na nakutolea hapo hapo.
Mhm.
Ujue film lazima imalize ijae ama uende ukate.
Mhm. Ijae yote kabisa. Ndio.
Sasa nikapata advantage hapo.
Mhm.
Nashukuru Mungu kwa sababu nilipata kazi kwa shule moja inaitwa Uzuri Institute.
Mhm. Naam.
Nikaenda hapo nikapata kazi ya kupiga picha.
Mhm.
Madam Mercy akanisaidia sana. Alikubali tu nipige picha kwake bila hata kulipa hata shilingi moja.
Mhm.
Na nakumbuka nikiwa wa bodaboda, the next gate to Uzuri nilikuwa nazika umbwa za huyo mzee, alikuwa ameweka umbwa mingi sana.
Ndio. Mhm. Mbwa walikuwa wamekufa.
Sasa si unaona umbwa zikiwa mingi zinapewa sumu na kanju.
Eh.
So mzee alikuwa ananipigia simu, naenda nazika umbwa zake.
Mhm. Mhm.
The next gate sikuwa ijua, the next gate next year ndio nitakuja kufanyia kazi.
Mm. Ndio.
The photographer mwenye alikuwa anapiga Uzuri, tuseme mimi ndio nilikuwa driver wake, mimi ndio nilikuwa nampeleka na bodaboda kupiga
Mhm. Mhm. Ndio.
So mambo ikabadilika tu, nikaanza kupiga picha Uzuri, nikaanza kufanya documentaries za kampuni kama EasyTech, PowerGen, KenGen, hizo zote, nikaingia kwa maharusi
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
na nikaendelea na shughuli yangu.
Kwa hivyo hivyo ndo ulipata sasa mtaji ama capital katika lugha ya Kiingereza kuanzisha shughuli yako.
Exactly.
Kamera ya kwanza, ukanunua ya pili.
Kamera ya kwanza nilianza na kuchimba mtaro.
Aha.
Ya pili ni kibarua ya kulima.
Ulichimba mtaro ndo ukapata sasa mtaji wa kununua hiyo kamera.
Mtaro ya PC Elijah Kagiri, kama kuna mtu anajua Elijah Kagiri ya Thika.
Aha.
Hiyo mtaro imepandwa maua, ni mimi nilichimba.
Mhm.
Ndio hapo nilitoa kamera ya kwanza.
Mhm.
Aha.
Kwa hivyo ya mama huku haitumia.
Ya mama ilikuwa imeharibika na sikupeleka kwa fundi.
Hukupeleka. Aha.
Yeah.
Safi. Sasa labda uweze kutueleza pia changamoto ambazo unakumbana nazo na clients na mambo kama yale, challenges zenyewe pia una deal nazo vipi?
Challenges ziko mingi.
Mhm.
Unaweza enda kushoot wedding mahali client amelipa deposit na amelipa pesa kidogo kuliko yenye amebakisha, akatai kukujia kazi.
Naam. Mhm.
Sijui ni kufirisika anafirisika after wedding ama ni nini.
Mm.
Ingine client anaweza kuja, umempiga picha aseme si mzuri, but ukipost anachukua, unashangaa zikuwa mzuri ni kulipa hakuwa anataka kulipa ama ni nini.
Mhm. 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 Naam.
Yeah.
Sasa changamoto kama hizo sasa unakabiliana nazo vipi? Kwa mfano mtu amekupatia deposit, umemfanyia kazi, Lakini anaona kazi ana kwamba si hajapendezwa nayo unavyoeleza.
Hizi
Sasa yule unamfanyaje?
Kwa sasa tunafanya ingine, tunakuwa na agreement form. Ukikuja kupigwa picha, kwanza unajaza agreement form.
Ndio.
Unataka picha 10, unataka picha 5. Maximum ama ni unlimited. Unalipa kwanza. So out of picha 30 zenye utakuwa umeselect lazima utalipa.
Ndio. Sasa hiyo ndio inakusaidia kukabiliana na hiyo changamoto.
Hiyo ndio inanisaidia. Nao ya wedding, kama ni wedding aulipi deposit, unalipa 75%.
Ndio.
So ukikuja utalipa zenye pesa yenye imebaki kidogo.
Ndio. Safi sana. Na labda umekutana pengine na client ambaye yuko rude kwako. Huyo naye unamfanyaje?
Huyo una ignore tu. Sababu lazima kazi iendelee, either ni mrude si mrude, lazima kazi iendelee, una ignore tu.
Aha.
You just be good to everyone.
Safi.
Sababu hii kazi usipokuwa mtulivu na
Itaharibika.
itaharibika.
Safi sana mtazamaji, umesikia kwamba wewe unayetaka kufanya kitu fulani, si lazima sijui ufanye nini ndo upate mtaji mkubwa. Hapa bwana Thika photographer anavyojiita ama bwana Shiko ametueleza kwamba yeye kupata kamera yake ya kwanza kuanza shughuli hii alienda akafanya kazi ya uchimbaji wa mtaro, akapata pesa, kazi akaanza. Kwa hivyo usijilizelize kwamba mi sina capital, siwezi nikafanya kazi. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya na ukapata mtaji wa kuanzisha shughuli zako. Swali jingine, huduma zako unazilipishaje? Pengine mtu kama amekujia kupigwa picha, tuseme picha moja tu, ama mtu yuko na sherehe kwa mfano tuseme ile ya watoto inaitwaje, mama pengine mjamzito, baby, inaitwa baby bump.
Baby bump. Baby bump.
Na baby shower ndo gani?
Na baby shower ni ile tunaenda before wazaliwe.
Aha. Sasa umeenda kwa mfano kupiga picha kwa event kama ile, unalipishaje?
Kama ni wedding, tuseme wedding ni from 50,000 kwenda juu.
Hiyo inajumuisha na video ama ni picha?
Video na picha, video na picha, na kuna vitu zingine tunapeana kama mount hivi, photobook. Kama ni baby bump ni 4
Hiyo yote inajumuisha hiyo 50.
ya si 50 tu, 50 na kusonga mbele.
50K. Okay.
Kuna drone hapo, vitu kama hizo.
Aha.
Kuna baby bump ndio umeuliza.
Aha.
Baby bump ni 4K from 3500 to 4000 kusonga mbele. Kuna birthday. Birthday ni 3500. Na kuna hizi picha tu, picha tu.
Ni picha tu sasa hizo za baby bump na si video sasa hiyo.
Kuna video hapo.
No?
Ikikuja video mambo ingine.
Ni mambo mengine.
Na kuna per picture ni 150 kama ni edited, kama si edited ni 100 per picture.
Ndio.
Yeah. Tuko located Thika, Tabi House, 4th floor, room P66.
Kwa hivyo mtu akiwa Thika Town anakutafuta, anatafuta building inaitwaje hii?
Tabi House, 4th floor, room P66.
Tabi House.
Ama anaweza tupigia simu kwa 0723 35 70 84. Ya, atatupata kabisa.
Safi sana.
Asante.
Mtazamaji, umeona hiyo ndio njia ya kuweza kumpata Shiko na huduma zake za upigaji wa picha unapokuwa katika kaunti ya Kiambu. Hivyo ndivyo utakapompata, ama ukiwa katika maeneo ya jiji la Thika, kumpata ni rahisi kama njia hivyo ambavyo ametueleza. Haya, tukiendelea na maswali mengine, unafanyaje kuhakikisha kwamba imefikia watu unao target? Mtu anapataje kupata huduma zako?
Okay.
Ndio.
Ya kwanza tuko kwa mtandao, tuko na page inaitwa Thika Photographers na tuko na Instagram bado kuna Thika Photographer, kuna website Thika Photographer.
Ndio.
So ukienda kwa Thika Photographer ama ugoogle tu Thika Photographer, utapata picha zetu. Tuna post daily, either tumeenda wedding, baby bump, every occasion tuna post as long as client ametupatia ruhusa ya kupost picha zake.
Ndio. Ndio. Okay, kuna wengine labda wanakataa usipost.
Wanakataa, wanasema picha zao usipost. So hiyo unakubaliana naye, hujui kwa nini Amekataa picha zake zipostiwe, but akikubali tunaposta, tuna shida.
Kwa sababu kweli inafaa uonyeshe kwamba kazi yangu ni nzuri na unaionyesha ni nzuri kupitia kazi umeifanyia clients.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Naam. Sasa labda yule kijana ambaye anafikiria kufanya kazi kama hii na analia hana mtaji, hana capital, hana nini, utamshauri vipi?
Nitamshauri ya kwanza ajiamini, aangalie tu hizi life yangu inapelekangwa na hizi vidole tano. Hiki kidole cha kwanza ni cha kupoint.
Naam.
So hii kidole inakuonyesha lazima ufocus kwa chochote unachotaka. Lazima ukuwe na focus. Kidole cha pili, siku hizi ukikiweka juu hivi watasema ni matusi.
Matusi haya.
Lakini hii kidole ni ya kuonyesha ufanye vitu zinashangaza watu. Usikuwe tu wa kawaida, fanya vitu watu wataona washangae.
Ndio.
'Cause mi naamini picha yenye napiga mwingine hatapiga.
Kweli
Hiyo ndio nimejiaminia.
inafaa uamini kwamba you are the best.
Kidole ndio hiyo sasa.
Ndio.
Kidole cha tatu ni cha kufunga ndoa. Funga ndoa na kitu unachokipenda. Hii kamera yangu hata siwezi kukupatia. Siwezi.
Ni kama
Napenda hii kamera yangu. Nikienda choo anywhere siwezi iwacha mahali. Kidole cha aka kadogo kametulia tu, ni kapole sana. Be cool to everyone. Kuwa mzuri tu.
Ndio.
Akuseme mabaya, just be good.
Tulia tu.
Tulia tu. Hiki kidole huwezi pigana ngumi kama hujakunja hiki kidole. Pigana. Kama wewe ni kijana mdogo, pigana. Hii kazi ni easy sana, lakini ni ngumu sana. Pigana. Any hustle unafanya, we pigana, pigana. Na at the end of the day utawin.
Asante sana. Mtazamaji, umesikia kupigana, si kule kupigana kuumizana na mwenzako, ila ni kupigana na hali, ni kujikakamua au kugangamala katika jambo lote unalofanya, na utajipata kwamba umeweza kufaulu. Hapa tumekuwa ndani ya duka la upigaji picha la Thika Photographer Studio na mwenyeji Bwana Shiko ambaye ameweza kutueleza machache ambayo bila shaka nina uhakika kwamba yamekuhamasisha na utaweza pia kujituma kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba nawe pia umejijenga. Hiki ni kipindi cha Hustle Mtaani na mimi ni Edwin Khisa. Unayoitazama ni runinga ya DGTV, kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila siku kila siku tokea saa 6:30 hadi saa 7. Kwa heri.